Mafans tunaweza sema ni sisi wenyewe tusingoje mdhamini. Football hapa Kenya sisi wenyewe ndio tunafaa tuifund.
Leo tuko hapa Ligi Ndogo grounds juu ya KPL Fans Day. Hii ni event yenye inaleta mafans pamoja, kujuana, networking. You never know, from here unaweza pata something, a step in your life, na pia watu kujuana zaidi.
Mimi ni fan wa football wa Kenya. I love Kenyan football. Something that watu wengi hawapendi. That's why unaona tukipata event kama hii ya KPL fans, and when we come together mafans tunajuana, tunapatana, we share how we can help improve on the league. Inakuwa ni kitu poa sana. This is a very important event that I think hata ingewezekana even we should have the ministry coming in or even the federation.
Yes. Hello, hello guys. My name is Sandra. Sasa leo tuko hapa kwa sababu ya Fans Day. Kwa wale ambao hawajui Fans Day, Fans Day ni how would I even explain? My friend, we are recording. So, Fans Day inaleta friends pamoja. Wale ambao wanaelewa football inawaleta pamoja like me, like we yes. That's all about Fans Day. So we are here to mingle, to like wale wako single pia wapate watu kama mimi.
Kwa majina naitwa Lawrence Osotsi. I work and live in Kisumu County. I travel all the way from Kisumu to attend this Fans Fun Day. It's a good experience because the fans get to unite and we get to understand kwamba there are people who benefited from this being fans. There are people who have medical bills, funerals, we get to contribute. So it's good coming and getting to work together to make this day a success.
Today I'm happy to be here because it's KPL's, the annual KPL Fans Day, and I'm representing Team Ndovu. KPL Fans Day is basically important because it brings together the different fans. We realize that over time we end up meeting, but we do not know what kind of teams we support. So given the small number of the fan base of the Kenya Premier League, we are trying to, like, this event brings us together and it even brings cohesion amongst fans.
So mafans kama tuingi hatufiki grao, hatujazi stadi au support timu yako na udi na uvumba venye hapa naona teams zinashangiliwa sana. It's sad kuona saa zingine uwanja haijai. Hizi teams tuzi own, tukizi own tutakuwa better place financially na hatutakuwa na hizi misukosuko ambayo tunapata saa hizi. So mafans nawasihi, in as much as mmekuja kwa hii event yenyu ya leo, nataka tujaze, tuone vile tunaweza jaza mauwanja na tu support team zetu za mtaa.